2017 alikuja handshake, he did not ask for anything from Uhuru Kenyatta. And I'm a member of parliament, I'll tell you. The development ile ime happen after handshake from 2018 to now is double what we did from 2013 to 2017. Mpigieni makofi. Isipokuwa ni timu yake ya ODM ambao wametushikilia pale kwenye bunge. Kuna watu wengine when we want to pass things that zinasaidia wananchi, wanakuja wanapinga, kwa sababu wao wanataka kujifaidi, alafu wanakuja kuwaita hustlers. Nyinyi wenyewe mmepeleka watoto shule. Nani ambaye akigraduate anaweza patia mtoto wake wheelbarrow? Si tunataka watu waendelee. And you know what you confess with your mouth inakuwa ni ukweli. So if you call yourself maskini, utaendelea kuwa maskini. If you confess you are rich, you become rich. Even the Bible tells us, hata ukisema wewe, hata ukiwa mgonjwa unasema believe that you are healed. So we will not allow anyone to come and tell our people that they are poor instead of giving them hope ya kwamba kesho itakuwa better than today. So nataka kuwaomba kwa heshima, vile mmeshikana vizuri, mkienda kwa ground mkuwe na confidence. And you guys are not enemies. Nimesikia hapa kuna watu wa NARC, kuna watu wa ODM, kuna watu wa Jubilee, kuna KANU. You guys, you are in one family. You are brothers, and who is our common enemy? Who is our common enemy? Ni nani? Who is our common enemy? Kwa hivyo mkienda ground msipigane nyinyi, msipigane, mjue common enemy ni, kwani hamjui? Who is our common enemy? Very good. Sawa sawa, kwa sababu ana root all.